Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Huwezi kuamini, hiki ni kipindi cha kwanza nakifanya toka nilipotimiza miaka 40. Kajiangalia asubuhi nikasema, ngoja basi nivae na miwani ili twende sawa sawa. Asante kwa kuchagua SalamaNa shukrani sana popote pale ulipo. Kama unatusikiliza kupitia podcast yetu, basi wewe utakuwa umeendelea na kiukweli kabisa tunaku appreciate sana. Mimi naitwa Salama. Unaweza kutufollow kwenye Twitter, Instagram ama Facebook. Jina letu ni YahStoneTown. Na shukrani kwa wote ambao huwa wanatuangalia kupitia YouTube na kutuandikia mawazo yao mawili matatu. Na kupromise kwamba kila siku tunajitahidi kuwa better ili tuweze kukufanya wewe ujisikie vizuri zaidi na uenjoy ambacho unakiangalia. Leo basi kwenye kipindi niko na mshikaji wangu ambaye kwa kiasi kikubwa sana toka tumeanza tumekuwa tukishikana mikono kwenda sehemu ambayo tunataka tuende pamoja. Na kwenye meza leo, kabla sijakumtambulisha kwake, hii inaitwa Jogoo Bikra. Bei yake ni shilingi 7,000. Ladha yake ni ya strawberry. Mgeni wangu ambaye anakunywa kabla sijakutambulisha kwake, ya kwake ladha yake ni ya watermelon. Hatari sana. Carlos mzima.
Yeah. Kabisa.
Hii ni SalamaNa Kalito, okay? Hilo ndo jina lake la kibongo bongo. Tunakushukuru sana kwa kuja.
Asante, mimi nashukuru pia kuwa hapa.
Kuna usemi wa Kiswahili unasema asiyefunzwa na mamae hufunzwa na ulimwengu.
Aha.
Ushawahi kusikia?
Sijawahi kusikia.
Okay. Kuna huo usemi wa Kiswahili.
Aha.
Nataka uniambie siku ambayo dunia ilikufunza kitu. Kwa mind yako tu ukajiambia, I say hapa kweli dunia ilinifunza.
Da, mimi kila siku najifunza. Lakini kujua nani siku moja ambao naikumbuka ni ngumu. Niulize hiyo baadaye nitaifikiria.
Okay.
Tuendelee na swali nyingine.
Haina shida, haina shida.
Yeah.
Unajisikiaje lakini?
Anajisikia vizuri na nafurahi sana kusikia kwamba umetimiza miaka 40, sio mchezo kufikisha miaka 40, na nakukupa hongera sana kwa hiyo.
Asante. Asante sana.
Yeah.
Vinywaji vyetu, chakula chetu huwa vinatoka kwako. Na leo nilikuwa nazungumza na mmoja kati ya watu wako wa upande wa kulia. Alikuwa ananiambia kwamba wewe ni mtu wa upendo sana. Na ni mtu ambaye una creative sana. Vitu vyako vyote ambavyo vinahusiana na samaki samaki huwa unavifanya mwenyewe. Naomba uniambie huwa unalala saa ngapi na kuamka saa ngapi?
Mimi sijui, mimi nimesaliwa na hiyo kitu ya kuvunia kila saa. Unajua hata nikienda ya masaa 24, hata nikienda kulala naota vitu ya creativity. Nikiamka creativity. Sometimes it's very disturbance, because unataka ku relax your mind but huwezi. Hata mimi nikienda nikiangalia movie siwezi kuangalia movie vizuri. Naangalia huyu director kafanya nini sijui, yani nikienda bar naangalia decorations, yani siwezi kuenjoy wakati mwingine.
Inawezekana ikawa ni OCD, unajua OCD fulani hivi.
Inawezekana because all the time I'm creating. Yeah.
Ulianza lini? Au toka ulivyokuwa mdogo kukua, yani ilikuwa kwamba iko hivyo ama baada ya kuanza biashara ndo ukaona you know what, I can make this better, inawezekana ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi, ikawa hivi.
Unajua mimi nimechelewa kupata njia yangu ya maisha. Mimi kwanza I'm the only son to my parents, right? Kwa hiyo nilidekezwa sana, you know? Kwa hiyo kujua ninachotaka mimi kwenye maisha imechukua muda. So kila saa ilikuwa chini ya mama yangu. So it came too late kujua mimi nataka nini. You know, me what I did the most of my life hadi nimefikisha 30 ni kuenjoy tu.
Wacha.
Yes. But I always been creative in stuff. Hii the creativity imetoka out. Nadhani wakati nilikuwa Zanzibar 2005 nimeanza kuona ni kitu gani ni kipaji changu, hii creativity. Na vile vile nimegundua ni vitu Viwili ambao naipenda kwenye maisha. Moja creativity, nyingine ni entertain. Mimi napenda kuentertain people na kuburudisha watu. So nilichofanya ni kucombine both, I could create the places that I have, so people know Samaki Samaki, and now Kuku Kuku.
Nice. By the way, menu yetu ya leo itakuwa inatoka Kuku Kuku ya.
Yeah. Yes.
Nimefurahi sana. Hongera sana kwa Kuku Kuku.
Nashukuru sana dadangu.
Turudi nyuma kwanza, kabla tujarudi nyuma nataka uniambie ukikutana na mtu unajitambulisha vipi?
Wakiniuliza jina langu,
Hapana, kabla hujaulizwa jina lako. Si unajua unaingia sehemu kama hapa, unasema habari, mimi ni fulani. Ama wewe huwa hufanyi hivyo mpaka uulizwe?
mimi sifanyage, lakini nikihitaji kutambulisha nasema mimi naitwa Carlos, kwa majina Carlos Bastos. Nilizaliwa Spain, nina miaka 18 Tanzania, na wakiniuliza sasa hivi nitaendelea kujibu.
Okay.
Yeah.
Wapi Spain ulizaliwa?
Nilizaliwa city called Vigo, inaitwa Vigo. Vigo watu wengi wanajua kwa sababu mpira Celta de Vigo.
Celta. Yeah.
Yeah. Hii iko kaskazini, west kaskazini, yeah.
Okay. Kaskazini magharibi.
Ndio maanake. Alafu tuko kwenye Atlantic Ocean. Mi nimekuwa karibu na bahari kila saa. Ndio maana napenda kuishi Dar es Salaam, napenda biashara yangu samaki samaki, yeah.
Oh. No.
I like to be related with the sea.
Okay. So lini ulikuja hapa?
Lini?
Tanzania. Na ulikuwa ni accident, ulikuja kwa holiday ama ulikuja kufuata mtoto ama ilikuwaje?
No. I can say ilikuwa accident. Mimi nilikuwa kwa mara ya kwanza nilifika hapa 2002. Na I fall in love Tanzania. Yani mimi niliishi
With the country or a certain lady?
no, with everything, with a certain ladies. Yeah. Yeah, because wanawake ni wazuri.
I like that. Yeah, but
Nimewapenda sana kutoka nimeingia hapa Tanzania. But it's about everything. It's about ukarimu wa watu, it's about happiness. What is happiness? Unajua watu wengi wanafikiri sana sana hapa Tanzania wanafikiri happiness ni kuwa na vitu vingi. Lakini it's not like that. Happy is to be happy, you can be happy with the small things. So, no, Tanzania nayo amani pia, tuna amani sana. So nimepapenda Tanzania kutoka siku ya kwanza nimeingia. Kurudi kwenye swali yako ambao nimefikaje hapa. Unajua mimi nilikuwa naishi Seville. Seville is a city kusini Spain. Na nilikuwa kama na showroom ya magari. So kwenye showroom ya magari, wengine wa showroom ya magari unaweza kubadilishana magari kwa ukipata mteja bla bla bla. So nimeenda kwa rafiki yangu mmoja ambao alikuwa na showroom nyingine, na nimeingia. Unajua kipindi kile kumuona mtu mweusi ilikuwa ngumu sana. Sorry, Spain. Na nimekutana na mtu mweusi pale anaangalia magari, kwa sababu watu weusi ambao walikuwa pale walikuwa wanauza vitu kwenye traffic lights. Lakini huyu jamaa alikuwa smart nini nini. Sijui mimi, sijui kwa nini hadi leo sielewi kwa nini nimeenda kumsalimia, nimeongea naye. Huyu jamaa anaitwa Alifa, na leo ni brother yangu bado, yani yupo hapa, ni Muha, anatoka Kigoma.
Kazini yake Dr. Mwaka. I'm just playing. Dr. Mwaka is from Kigoma as well.
No, I don't know. Muha pia.
Na kuchezesha tu.
Oh, unanichezesha, eh? So yeah, tumeanza kuwa marafiki, na mimi kwa kweli Salama, and I went to the psychologist and everything because mimi sijajiona, sijasikia kuwa kwenye jamii ya pale. Sijui kwa nini.
Ya Spain.
Yes, I don't know. There's a lot of things that I don't like about that. So nimekutana na Alifa, tumefanya urafiki, wanaenda nyumbani kwake, alikuwa nyumbani kwangu. And then ghafla siku moja, kwa sababu yeye alioa na Mspanyola, ndio maana alikuwa Spain.
Ndio.
Siku moja ananiambia mimi brother, mimi narudi nyumbani. Nimwambia unajua nini, mimi nataka niende niangalie. Sababu I don't know, I feel that I have to go. Na ni wakati nimefika Tanzania nimesikia kwamba kama nimezaliwa hapa, yani kama nimeshaishi hapa wakati sijawahi kufika.
Deja vu wanaita.
Sijui inaitwaje. So nimeisikia hiyo kitu. Na hadi leo bado naipenda Tanzania, hapa ni nyumbani.
Okay. So ulivyokuja ulikuwa haujatoboa wala style za nywele zilikuwa haziko hivyo?
No, ilikuwa sijatoboa, nimetoboa kidogo, sio kubwa kama hii, yeah.
Ile ya kiswag ile kama ya kwangu moja.
Hivyo.
So tell me story ya hiyo kutoboa kwako.
Unajua mimi ni mtu ambao napenda kuchukua vitu ambao naipenda kutoka kabila nyingi au watu tofauti tofauti. Wakati 2004 nimeenda kwa mara ya kwanza kutembea Umasaini, nipata pia ndugu mwingine Umasaini anaitwa Oloyo, ni ndugu yangu. Nimeanza kuona culture ya pale na vitu vingine sana sana kwenye decoration. Of course kitabia Masai wana kitu ambao inanivutia pia kitabia. Lakini decoration mimi kama unaona mimi mtu ambaye anapenda mapambo nini, nimeipenda hiyo mambo ya masikio na hapa na hapa. Kwa hapa mfano hapa unatengeneza taratibu, huwezi kutengeneza kwa one step like this. Unaongeza ukubwa. Hapa no, hapa unatengeneza kwa mara moja. Na unatengeneza na chuma kwenye moto. Ya, nimetengeneza pale Umasaini.
Yaani wakati inaingizwa hiyo unatobolewa na moto.
Inatoleana na moto, alafu isfane kwa sababu wao wanakuambia sekundi moja shh, shh. Sio shh, shh. Kwanza inabidi ukae hivi kama mwanaume. Huwezi kufanya no, utaonekana vibaya baadaye. Mama anakaa ndani ya boma, anaweka chuma kwenye moto, anakimbia, anakuja, shh, unasikia kabisa hiyo harufu ya ngozi yako.
Nyama.
Wakati unafanya hivyo uko hivi. Umove hata muscle moja. Yeah. Baadaye wanakuwekea hiyo mavi ya ng'ombe kwa ajili ya ipone. Pata bongo infection. Bongo infection tiba yote masikio ilikuwa hivi. Lakini leo unaona rembo.
Urembo umependeza.
Asante sana.
Na meno yako taratibu taratibu tunaenda. Baadaye tutazungumzia ndevu.
Meno nimeziweka sijui mwaka iliyopita ya moja kwa moja kwa sababu unajua mimi nilikuwa na ugonjwa wa hii usiku sijui inaitwaje unafanya hii kwa meno kidogo kidogo zinapungua.
Ng'ata meno ya. Ndio.
Kwa ilipungua sana nimeenda kwa huyu fundi meno inaitwaje fundi dentist.
Dentist.
Namwambia nataka niweke meno zangu kama alikuwepo zamani. Tengeneza kwa sababu ukitengeneza meno kuna sababu mbili ya kuitengeneza. Moja ya kula kuwa comfortable wakati unakula, na nyingine aesthetical, yani uonekano.
Ndio.
So akishatengeneza hiyo njia ya kula vizuri, imekuja kwenye aesthetical. Ameniambia tuweke rangi gani? Kawaida unaweka hii rangi ya kwako.
Ndio.
So nimesema okay, lakini niwekee moja hapa ya dhahabu nyeupe. Mimi dhahabu nyeupe hatuna, lakini tunaweka titanium. The process was 6 months process, because inabidi iende Korea Kusini.
Kidogo kidogo yani.
Hiyo meno inatoka Korea Kusini.
Wow.
Kwa hiyo mara ya pili nimeenda sema niwekee mbili hapa. Mara ya tatu okay, niwekee yote za juu. Jamaa akashangaa, hajawahi kutokea kwake kwamba mtu anataka, kwa sababu hii sio grills ambao unatoa.
Ndio.
Ameshangaa kiasi kwamba ameagiza pea mbili, moja nyeupe na moja hii.
Ndio.
Alikuwa ajue kwamba siwezi kupenda. Mwenyewe kapenda baadaye. Yeah. Ndio hiyo story mfupi ya meno.
Nice. Kwa hiyo hayo unapiga mswaki kama kawaida nini?
Kama kawaida, no.
Na una floss kama kawaida?
Kila kitu kama kawaida. Kama meno yako. Yeah.
What happens when you kiss someone? Do they feel it?
Yeah, I feel good.
Good.
Yeah.
Sio awkward, eh?
No. Hata mimi mwenyewe nikinani, you feel good like a normal teeth. It's very cool actually.
Maybe I'll try some, but they must be very expensive.
You will try what? To kiss me?
Probably, yeah. Before nieke meno, si ndio?
Okay.
And see na feel aje.
Okay.
Biashara Carlos.
Yes.
Mi sikumbuki mara yangu ya kwanza kukuona ilikuwa wapi, lakini muonekano wako siku zote huwa unasimama tofauti na watu wengine. Hiyo huwa inakukosti wakati mwingine? Au ushai kwenda kwenye sehemu ukajisikia labda umewekwa mbali au pembeni ama umenyoshiwa kidole kwa sababu ya muonekano wako? Does it bother you?
No, at all. I mean, hapa Tanzania sina tatizo lolote. Of course watu wanakuangalia, but it's not a problem. Tatizo labda inatokea, sijui nikisafiri Dubai. Sijui anafikiri mi drug dealer, sijui wananionaje. Wananiangalia kila kitu. Hata mimi niwaulize, sasa mnatafuta nini jamani? Unafikiri kama mimi ni drug dealer nikivaa hivi? Yeah, this is the only thing, but the rest no. I'm cool.
Okay.
Hapa Tanzania is very cool. Watu hawakujaji sana kwa appearance zako nadhani.
Vijana wengi wanakuangalia wewe kama role model, kama ulikuwa haufahamu au kama ulikuwa unajua vizuri sana. Carlos, kwa kuanza, kwa sababu ambavyo nimeelewa kidogo ni kwamba ulikuja hapa, sio kwamba ulikuwa tajiri, si ndio eh?
No, hata kidogo.
Naomba uniambie biashara yako ilianza vipi? Ulipata wapi pesa? Wazo lilitoka wapi? How long did it take you kwa wewe mpaka kuweza kusimamisha samaki samaki moja?
Kwanza kabisa mimi niliingia 2002 kwa mara ya kwanza, 2000 nimerudi 2003, nimerudi 2004 hadi leo, right? So mimi nimekuja kwanza, kuna rafiki yangu Alifa, ndugu yangu Alifa, tulikuwa tuna project fulani, kuna bungalows in the beach on South Beach, but it was not well planification and project haijaenda kama tulikuwa tunategemea.
Ndio.
So ghafla mimi nimekuta, let's say on the streets, nothing to do, but mimi nilikuwa nishapenda Tanzania, sitaki kurudi tena. Nifanyaje? Kwanza nimepata kazi kama barman. Mimi nilikuwa hata sijui kutengeneza cocktails wala nini. Nimepata kazi sehemu inaitwa Chui Bay, ilikuwa inaitwa Chui Bay. Leo iko Cape Town Fish Market. Yeah. Ilikuwa na run na ndugu yangu mwingine ya baadaye Abi kanipa kazi ya kwanza na alikuwa na run Samantha.
I'll be your big brother, right?
Yeah, alikuwa na wenye sehemu ni Samantha, Kinje na Jiten. Yeah, wamenipa kazi yangu ya kwanza. Barman, nilikuwa sijui kufanya chochote kama barman na nilikuwa nafanya kazi siku 2 au 3 kwa wiki na hela ndogo kwa nilikuwa nanipa kwa haitoshi kwa ajili ya kuishi, lakini ndio hivyo. Baada ya hapo nimekutana na Mspanyola moja pia ambao walikuwa na diving center Zanzibar, anaitwa Sabina. Tulikuwa tumeingia kiroho kwenye yes kidogo, yeah.
Mahusiano. Nilikuwa nataka nikusaidie kusema.
So kani offer, listen, njoo hapa Zanzibar ukae kidogo na walikuwa na dive center mama yake. Kwa hiyo nimekuwa dive master na nimefanya kazi ya kupeleka.
Oh. Hiyo ulikuwa unaijua lakini kwa sababu ya ulikotoka, si ndio?
No, nilikuwa najua kikawaida lakini sio kiprofessional na hiyo na bomba za oxygen na yeah, nimekuwa professional, nilikuwa napeleka watalii, ndio maana nimejifunza Kiingereza pale Zanzibar. Zanzibar nimekaa miaka 2 from 2005 until 2007, nilikuwa nakaa Nungwi. So yeah, nimefanya hiyo kazi. Baadaye unajua Salama, mi kwa kweli Zanzibar is very beautiful, lakini mimi sehemu ya kuishi sana sana Nungwi nilikuwa napokaa is not my, yani mimi kuja Afrika kuishi Afrika pale unachanganya watalii, sijui watu wa bara naenda kufanya biashara, sijui yani hajakuwa, it's very beautiful, very nice na watu wengi wanapenda. Lakini mimi kwa kuishi ilikuwa sipendi. Nimeanza kuwaza kurudi Dar es Salaam. So mimi Dar es Salaam is my city. I mean, I love Dar es Salaam and I love the mishes za Dar es Salaam. I love everything about Dar es Salaam. Na muda yote ambao nilikuwa Zanzibar nilikuwa na miss Dar es Salaam for sure.
Ndio.
So nimeanza kufikiria, nilikuwa pale, nilikuwa na nini, nilikuwa na muda ya kufikiria mimi naweza kufanya nini. Mimi naturally kama nimesema mwanzo, mimi napenda kuwapa watu burudani, na nilikuwa nafanya hata bure wale wageni ambao walikuwa wanakuja kusama na mimi baharini, wakishamaliza kusama usiku, mimi nilikuwa na organize food, nilikuwa na organize things, wakati mimi nawapikia mie. So hapa nimeanza kugundua kidogo kidogo kwamba what I like is Is to entertain people, to make people happy. So that I put already in my mind. And I start to design in my mind a place that it was going to be possible to do. My imagination was so big that also you have to be practical in the beginning. Huwezi kuanza na kitu kikubwa.
Ndio.
So kipindi kile pia nimefanya urafiki na brazangu mwingine ambao anaitwa Jahangir Aziz, ambao amenishauri kidogo njia ya kuanza taratibu. Mimi nilikuwa na idea ya kufanya container ambao naweka burgers. Yeye kaniambia, kwa sababu mimi nimemoffer case kilisa, mimi nilikuwa sina hela, unaweza labda kuinvest wewe, alafu mimi nafanya kazi, tunaenda kama 50-50. Sema sawa, lakini baada ya kufanya hiyo burgers, jaribu tukange samaki alafu hiyo take away. Bam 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 bam, kani convince. Wapi? Twende pale Mlimani City. Nisema Mlimani City imefungua 2007, Samaki Samaki imefungua 2007. Na pale kwenye restaurants za nje ilikuwa hamna watu. The concept of food courts ilikuwa hamna Tanzania bado. Kwa hiyo ameniambia these are the frames, nimechukua the most small because money 38 square meters. 38 square meters is big like this room. Na ndani tulikuwa tunaweka jikoni, bar, watu anakaa ndani walikuwa hivi. So baadaye Jahangir ametoka, kwa sababu Jahangir kwa kweli alikuwa hana shida kufanya biashara, yeye alikuwa anataka kunisaidia mimi, kaondoka, kaniachia mimi, na mimi nime develop as today it is. Where I got the money, I remember I opened with 24 millions. Lakini tulikuwa, I mean, the middle, Jahangir ameondoka, mimi baadaye inabidi marafiki wengine wamechangie, da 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 da. Nimefika mwanzoni, unajua
Sorry nakatisha, ulichangiwa ama ulikuwa unakopeshwa?
nakopeshwa, lakini wamenichangia mkopo tuseme, because I'm so proud to say that hela yote ambao nimekopeshwa nimerudisha.
Ndio. Ndio.
And that's something also that the people have to understand. Hata kama tajiri anakupa shilingi 100, mrudishe, ni hela yake.
Ndio.
Halafu nakupa wewe credibility, siku nyingine ukihitaji 1000 utapewa. Mshatokea kwangu na rafiki yangu mmoja Larry, on this process kanikopesha hela, baadaye kama miezi mitatu minne nimemrudisha hela yote. Alafu baada ya mwaka nilikuwa na shida ya hela zaidi na kanirudisha, I mean kanipa. Why? Kwa sababu nishajenga uaminifu. This is the most important in life. Neno lako inabidi iwe strong. Na yeah, no, chochote unachosema, ukisema, ukimwahidi mtu utafanya kitu, ufanye.
Thamani ya pesa. Like.
That is why myself in all these years, watu wengi wameongea, sijui huyu anafanya biashara sijui nini na nini. Watu wa usalama wapo, hawajaona kitu chochote kwangu. In all these years mimi naweza kwenda popote na naaminiwa na watu. Kwa nina neno kusema naomba hiyo na nini, nakuja nalipa. O chochote ninachosema naahidi, na I try. Sometimes you cannot do everything, but I try my best kutimiza nani maneno ambao na mwahidi mtu.
Okay, so ikaendeleaje? Ilikuwaje mpaka ukapata sehemu nyingine kubwa?
Yeah, so in that time, yeah, I have a very very small pretensions. Sikuwa sitegemei, nilikuwa nataka kupata hela ya kawaida kama mshahara fulani, na nimeanza na watu watano. Mimi mwenyewe nilikuwa na asubuhi naamka naenda ferry saa 11 kitu kama hicho. Samaki ambao napata fresh siku hiyo hiyo ndio tunaweka pale. Our first menu ilikuwa blackboard, naandika samaki ambako napata. Mimi nilikuwa napiga muziki, nadumia wateja. Yaani nilikuwa nafanya vitu vingi kwa wakati mmoja. Na mimi nilikuwa kipindi kile na Pajero ambao tukimaliza iwe saa 8 saa 9 usiku napeleka wafanyakazi moja moja nyumbani.
Wacha.
Naenda kulala, muda kulala yenyewe masaa mawili matatu, na hiyo kila siku. Leo Salama, Samaki Samaki Tumeshafungua branch kama 4. Nyingine bahati mbaya moja amekufa, nyingine tumefunga town kwa sababu unajua town sasa hivi haiende vizuri. Lakini baada ya muda yote sasa hivi tunafanya kazi karibia 200. Ama mimi siwahi kutegemea. Mimi unajua nikifanya biashara mimi sifikirie hela. Hela inakuja baadaye labda. Mimi nachofikiria ni kitu gani naweza kufanya watu wafurahi. That's my main thing. Yeah. And I don't think about money. And I don't think about how big I can be. I don't have a lot of pretensions. But yes, now we are a little bit big. Yeah.
Unadhani iko ni kitu kizuri, Carlos, kwa mtu ambaye anaanza kutofikiria pesa? Pengine ukifikiria pesa ndio inakutoa katika reli ambayo unataka kwenda, au pengine ukifikiria pesa ndio utafanya kazi zaidi kwa sababu unaamini kwenye kitu chako.
Salama, mi kwa mtu ambao anaanza ushauri yangu ni vitu vitatu. Kwanza kabisa inabidi achague kitu ambao ana passion naye, kitu ambao anapenda. Pili, inabidi afanye research, investigation. Usibahatishe. Unajua watu wengi nataka kufungua afu hailete hata maana. Kuna nini? Na tatu, kuwa na kufanya kazi kwa bidii. Hivi vitu havifike bure kwako, unajua. So these three things kwa mtu ambao anaanza kufuatilia, kwanza ni kitu gani nina passion naye. Pili, hiyo kitu ambao nina passion naye nifanyaje kwa ajili ya iwe biashara. So unajua watu wengi wana passion na kitu, wanafanya kazi kazi kazi, lakini hawapati faida. You have to understand how to make profit of that thing ambao nina passion naye. Na tatu, of course, kazi kwa bidii. You need to work. Yeah.
Toka 2012 hiyo 13 mpaka leo. Juzi nilikuwa naangalia post zako za Instagram, ulikuwa unasema Samaki Samaki inatimiza miaka 13.
Yeah.
Kwa Tanzania kama ndugu yetu, kwa sababu mpaka saizi tumesha share damu na watoto hapa, na wafanyakazi 200 na sisi marafiki zako. Ni tabia gani ambayo tuko nayo kama Watanzania ambayo ni common? Yaani kila mtu ako nayo. Ukienda sehemu, hata ukiwa Dubai, wakati wanakushangaa na kusachisachi, ukimwona mtu unasema huyu ni Mtanzania.
Tuanze kwenye usuri jamani.
Okay.
Ukarimu, unajua Mtanzania kila saa ukihitaji msaada kutoka Mtanzania utapata. Utapata na watu wako karibu sana na watu wengine. Hii ni pongezi sana. Upendo pia, watu wana upendo hapa. Amani. Unajua Watanzania sio watu ambao wanapenda, wengine wapo wanapenda fujo, but lakini si ile ile fujo ya kuumiza. Umeelewa? Sio kama nchi nyingine za Afrika ambao sitaki kumention. Hapa kuna amani. That's the positive things ambao wa Tanzania they have in common.
Okay, na ulisema kuna kizuri au kibaya. Kwa hiyo ukasema utaanza na kizuri.
Sio kibaya, yani kama mfano Mbeya, watu wanapenda sana Mbeya. Kitu ambao if it's Mbeya sio ya kuumiza, it's not bad, lakini ukifanya Mbeya ya kuumiza, yeah.
Amba umbea wa kuumiza ni upi?
Ule ambao unamleta maneno kwa ajili ya kumharibu mtu mwingine, sijui nini na nini, hiyo sio vizuri. Sipendagi. Na kidogo Uswahili kidogo. Uswahili sio kirangi, Uswahili kitabia. Hii mambo ya nakata kona na nafika sasa hivi wakati bado analala, umeelewa? Hiyo no, unajua inabidi. But I mean, mimi si criticize, mimi mwenyewe nimeshakuwa hivyo.
Umeharibika.
Imeshaharibika. Yeah. So unajua sometimes sana sana watu ambao wanatoka nchi nyingine, mimi sasa hivi nishaelewa njia ya kuishi hapa na watu na naishi vizuri tu, lakini watu wengine wana criticize kitu kingine ambao sio kawaida yao kwa kufikiria ya kwao ndio sahihi. And it's not that. Mtu anakuambia, oh, these people they don't have common sense. I mean, no. Hapa tunao common sense, lakini different ya kwako. Sio lazima wote tuwe sawa.
Okay. Vitu vyako vingi vinakuwa vina utofauti. Sawa, eh? Kwa mfano kama samaki samaki.
Na sasa hivi umefungua biashara nyingine ya kuku kuku. By the way, Carlos, hongera mno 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 kwa sababu pakali, yani pakali sana.
Asante, asante. Asante.
Na bahati nzuri mimi na rafiki yangu ulikuwa unatuchukua kutupeleka kabla hujafungua kuona jinsi ambavyo unafanya. Nataka uniambie idea ya minazi. Sawa, pamoja na mashua zile na sasa hivi kuku kuku. Kuna story yoyote nyuma yake ama ni kitu tu ambacho kimetokea ukaona kwamba you know what, nadhani hii itapendeza?
No, first of all, me, I like to create, when I create a concept, I like to create a theme restaurants. Theme kwa maana kila kitu inaendana na hiyo kitu ambao kama samaki bahari.
Ndio.
Kwa nani samaki samaki kila tumejenga, kila kitu tumejenga, material zote tumepata kutoka Msasani hadi Bagamoyo. Hatuja import kitu chochote. Why? Because all is in the coast. Tuna mashua, tuna ngarawa, tuna maboya, tuna coral rocks, tuna vitu vingi yote kwa yes, minasi, na sisi pia tuna workshop yetu.
Minazi.
Kila tunachotengeneza tunatengeneza sisi wenyewe. It's handmade, homemade. Everything that you see. Hata the vinyago tunatengeneza sisi. Tuna workshop pale Masaki.
Okay. Samahani, karibu Margaret. Leo jamani tuna mhudumu wetu mwingine mpya kabisa. Karibu karibu. Huyu ametoka kuku kuku. Kama nilivyokuambia menu ya leo inatoka kuku. Endelea kuweka tu usijali. Menu ya leo inatoka kuku kuku na mimi ambacho nitaikiwa katika sehemu yangu inaitwa Kalito's Way. Okay? SalamaNa Kalito. So hii ni menu ya kwake kabisa leo. Kiufupi eka kwa hapa. Kiufupi leo mimi namla Carlos hapa. Ehe. Kuku wa kukaanga ambaye yuko crispy hivi. Si ndio eh? Asante sana Margaret.
Asante Margaret.
Alafu Carlos, asante sana. Carlos yeye anakula kuku mwehu, si ndio eh?
Yeah.
Ambaye ana mifupa. Chakula chako kinauzwa shilingi 17,000 kama ulikuwa haujui. Cha kwangu kinauzwa shilingi 15,000 kama bado hujafika kuku munange. Yaani nakwambia tu uelekee pale. Margaret, asante sana. Ehe, so ulikuwa unaniambia kwamba unapenda utofauti na kwamba vitu vyote ambavyo uliviweka samaki samaki ni ambavyo vinapatikana katika coast yetu kutoka hapa mpaka Bagamoyo. Na vinatengenezwa na mafundi wako kabisa ambao wanatengeneza kuanzia vinyago mpaka kila kitu. Hao mafundi walianza lini wao? Na unao wangapi?
Ya moja kwa moja kukana mimi ya kuwalipa mshahara ni wako 6. Lakini wakati ujenzi wanaweza kufika 30.
Mungu ana bless, it's okay.
Kila tumejenga. Na kama nilikuwa nasema.
Yeah.